Tuko na mwalimu Yanga. Mambo kidogo alitaka kuwa magumu hapa, kama sare ilikuwa inakuja alafu inakataa Namungo, lakini jioni amekubali kupoteza mchezo. Mwalimu, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza kwa kipekee ni lazima tuwape pole ndugu zetu ambao Namungo wameondokewa na mashabiki wao. Sio kitu cha kawaida, unacheza mechi huku una changamoto ya mashabiki umepotezwa. Kwa Mungu alaze mahali pema wote mashabiki ambao walipata changamoto na ndugu na familia, Mungu atie nguvu. Of course tuli kuna mechi ilikuwepo, yes, mechi ilikuwa ni test ya klabu bingwa, mechi ilikuwepo ni nzuri. Kaze leo amekuja, alifanya homework yake ya kutosha sana kuja kuisoma Yanga. Ukiona leo Kaze alicheza mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji kama wawili vya kuibia. Yaani katikati alikuwa na Masawe, alikuwa na PCB Swita, umeelewa sijui, alikuwa pona Dumayo. Wote hao ni midfield ambao katikati waliweza kusaidia kwa asilimia kama kubwa hivi kuweza kuwadhibiti Yanga katika kipindi cha kwanza. Lakini kosa kubwa tu ambao makocha wengi ambao wakutana na Yanga wanashindwa kuelewa kwa Yanga hii tatizo lake kubwa sio, au njia yake kubwa, asili yake kubwa sio kwa bana tu katika viungo. Kaze aliulizwa mtu hatari ni nani katika Yanga, akasema mtu hatari kuliko wote ni Yao Yao. Kama amefanya ile interview kama umeona. Yao Yao ndo mtu hatari, na akasema yule siwezi kuwa na mbinu za kumkaba tu, labda nimwachie Mungu ndo anaweza kumkaba au ndo Mungu ataamua katika hiyo mechi. Na leo ndo umemuona Yao ameamua kufanya mashambulizi makubwa zaidi katika upande wa kulia na huko Lomalisa. Tumecheza mpira mkubwa mno. Max Nzengeli katikati akawa anaamua kusupply mipira upande wote. Na ukisema mchezaji gani ambaye amegusa mara nyingi katika mpira, maana yake unamkuta Max Nzengeli. Lakini mwisho kwa mwisho tunasema matokeo, tumechukua pointi 3, tuna goli 11 ni pointi 9, tumekaa kileleni. Kwa tumerudi katika ile hadhi yetu ambao kuongoza ligi kuu Tanzania bara, na msimu huu tumesema mpaka mwisho wa msimu tukishakaa juu pale maana yake hamna. Leo ndugu zetu Mashujaa walikaa kwa muda kama siku 3 siku 4, tumeacha nafasi. Wamerudi kuna nafasi yao na Young African yameenda kukaa pale juu, tumekaa on the table maana na tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Sasa na hapa homework na watu wengine kwa Kaze sio kama watu wanavyofikiria. Kaze ni master wa mbinu. Ndio maana hata kama Yanga kipindi kile Yanga kwa anafunga goli moja moja tu akiwachaga Kaze, na baadaye Kaze anakuwaga anaweka midfield mwingi. Yaani kwa kipekee Kaze tumwache na mambo mengine, lakini Kaze ni mchawi wa mbinu na Kaze kajitahidi sana leo kufanya homework. Kwa kipekee lazima tuwape credit Mashujaa, tuwape credit Namungo. Namungo amecheza mpira mkubwa sana na ameonyesha kweli wameweka ile standard ligi kuu Tanzania bara. Unapokutana na mtu mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, alafu na challenge design kama hiyo, kuna watu wameenda pale, kuna watu kabisa walio challenge kama Yanga. Yaani Namungo ukichukua na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs akufa chuma moja na Namungo akufa chuma moja. Lakini Kaizer Chiefs na ubora wake ndo anaongoza ligi kuu ya Afrika Kusini. Nyinyi hamjui wote. Unaelewa sijui? Yaani kwa Yanga hii kufunga goli moja manake ni kitu cha kipekee sana, na hiyo ni burudani kwenu nyie na watu wengine kweli. Kwa manake Namungo wa deserve kufungwa, lakini wa deserve zaidi kufungwa hizo goli chache kwa sababu walionyesha ubora wa namna hiyo.
Mwalimu, tutegemee kuona tano tano zinaendelea ama ndio zimeishia kama ambavyo wanavyosema watu wengine?
Of course tano zitaendelea kwa sababu hizo ni dozi. Akipekee lazima mfahamu huyu jamaa alikuwa ni mbuzi wa shughuli. Unajua mbuzi wa shughuli hauwezi kumla wote. Unaelewa ndugu zetu walikuwa na msiba, na mtu alikuwa na msiba hauwezi kumuongezea msiba kumpiga goli 5, goli 3. Unaelewa sijui? Sisi ni binadamu na sisi ni watu wema sana. Na sisi ni unajua kitu kimoja watu wanataka fahamu. Yaani watu ambao wanaongozwa kwa utu katika nchi hii, kila wanaongoza kwa utu ni Young African peke yake. Sisi tulitolea sadaka katika nchi hii kugombania mpira wa nchi mpaka kuwa sasa hivi standard namna hiyo. Umeelewa sijui? Ukiona watu wanapata msiba, leo usongezee msiba. Yaani kwa niaba tu ya mashabiki ambao leo wameenda mbele za haki, ndio maana Namungo tumewafunga goli 1-0. Lakini kukosekana msiba wangepiga 5, 7 na kadhalika. Hiyo unatakiwa mfahamu katika kitu kama hicho. Sasa nyie mtajiuliza, baada ya Namungo anayefuata, je, atapigwa chini ya hizo goli? Kaka, yaani atapigwa mkono na kuendelea. Yaani sisi tumefanya tu kufanya istilaha, yaani kufanya tu kusaidia nchi hii kwa sababu watu wako na majonzi, hatuwezi kuongeza mjenzi wengine. Na kadhalika. Leo sisi kwa tuna uwezo wa kumfukuza Kaze leo. Yaani leo Kaze ndio ilikuwa ni siku rasmi ya kufukuzwa Kaze. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa wema na watu wa ungwana, tumpige goli 1-0, na kwa kawaida kabisa Namungo hawezi kukubali kumfukuza Kaze kwa sababu ataona huyu Kaze ana kitu. Kumbe nyuma ya pazia ni sisi utu wetu, kwa sababu wana msiba.
Teacher, dondosha comment yote kwa rafiki yako Kisugu.
Sasa Kisugu mdogo wangu, ngoja kwa nimsaidie kitu kimoja. Unajua Kisugu bwana. Unajua Kisugu? Mimi sijajua vitu kidogo. Hii najua Kisugu.
Waraka huo.
Hii kwanza hii. Umeona hii? Hii tunasaidiana hii. Kuna mtu kidogo hapo au niwasaidie kidogo.
Na hii najua hii lugha imekuja kidogo na ndege na sasa hii hapa inaitwa the most successful teams in Africa per country. Umeelewa sijui? CAF wametoa. CAF wametoa. Wametoa maana yake wanasema timu ambayo yenye mafanikio kwa kila nchi. Hapa wametaja hapa kila nchi. Ukiona hapa kwa sababu unajua hii ni ramani ya Afrika. Ngoja niwasaidie. Muona hapa? Ramani ya Afrika. Tanzania iko hapa maeneo haya, si ndio? Hapa Tanzania kuna klabu gani?
Yanga.
Si ndio? Angalia,
Naona ngoja kwanza, mmeona? Yanga yupo hapa.
si ndio? Hapa juu, hapa juu, hapa juu inakuwaga Sudani. Sudani kuna klabu gani mafanikio hapa?
Sudani hapa tunaiona Al Merrikh.
Acha hivyo, angalia hapa juu kuna na Morocco. Hapa nani?
Al Ahly.
Hapa AS Misri hapa nani? Ala, si ndio? Hivi ndio vilabu CAF wametemu. Vilabu vyenye mafanikio kwa kila nchi. Nauliza madunduka wamo hawamo? Tunasaidiana.
Unamuiza sisi au Kisugu?
Namuuliza Kisugu na Watanzania. Kwa kila nchi imetoa klabu bora ambayo yenye mafanikio. Hapa madunduka wamo hawamo? Hii hawamo, si ndivyo? Kwa tafsiri yake ni nini? Hii ni CAF ametoa. Sasa bahati mbaya hivi vitu sisi ambao kidogo tuna access na CAF, wanafamilia wa CAF na rais wa CAF, hivi vitu hawajui. Sasa Kisugu, kuna issue moja alizungumza na bahati mbaya nikasema sasa unajua mimi kazi zangu kidogo zinanibana bana, si ndio? Aliuliza akasema Yanga kwenye CAF iko ngapi? Unajua kitu kimoja na tuwasaidie Tanzania. Unajua sisi tuna changamoto ya maarifa katika nchi hii. Na sisi bahati mbaya kama walimu lazima tusaidie tutoe takataka kwenye vichwa vya watu ili watu wapate maarifa ya kutosha. Nataka nikuulize, Dar es Salaam kuna chama cha mkoa cha mpira kinaitwa nini? DRFA, si ndivyo? Mwanza hawana chama cha mpira? Wanacho, si ndio? Hivyo vyama vyote vya kila mkoa vya mpira, unanielewa sijui? Vikikusanywa vyote, wakipiga kura vyote, wanamchagua rais wa nini? Wa TFF. Rais wa nini? Kuwa vyama vyote vile viko chini ya nini? Ya TF. Tunaelewana sijui? Kuwa katika dunia nzima kuna vyama tofauti tofauti, kuna chama cha CAF, sijui na FK, kuna Europa na kadhalika, si ndio? Vyama na chama cha CAF ambao kinaongozwa na nani?
Karia.
Ah, no, CAF unaongozwa nani? Waandishi mnaniaibisha. Kinaongozwa na nani?
Sawa.
Haujajibu swali.
Musepe. Musepe.
Unaongozwa na nani?
Musepe.
Unanielewa sijui? Rais wa Ulaya ni nani?
Rais wa Florentino.
Unanielewa sijui? Au marais wote kwa pamoja wanakaa wanamchagua rais wa FIFA. Unaelewa sijui? Kwa FIFA wakitoa jambo lao, hawa wote wanatakiwa wawe chini ya FIFA, wanatakiwa watekeleze. Uongo kweli? Si ndio? Kwa maana yake kama rais wa TFF anaweza kukifuta chama cha mkoa wa DRFA ama chama chochote, kwa maana yake rais ana nguvu. Uongo kweli? Tunakubaliana? Kama leo taarifa ikitolewa na FIFA, CAF wanaweza kupinga? Kwa leo FIFA kumbe anaweza kukivunja chama cha CAF, si ndio? Sasa FIFA wenye mpira wao wametoa kilabu bora barani Afrika, vilabu 10 bora, Yanga wapo nafasi ya 3. Unanielewa sijui? Hawa wametoa nani? Na kuuliza wewe, kati ya CAF na FIFA nani mwenye mpira wake? Kwa FIFA wakitoa CAF wanaweza kupinga? Sasa kamwambie Kisugu, haya ni maarifa nitakwenda shule. Kwa FIFA wenye mpira wao umesema barani Afrika vilabu 10 bora vyenye ubora, Yanga kwa nafasi ya 3. Yaani akitoka Wydad anafuata Yanga, sio CAF. Yaani CAF anaweza kafutwa leo. Unanielewa sio unaelewi? Hao wenyewe FIFA shirika lake la takwimu duniani IFFHS wametoa ligi ya Tanzania nafasi ya 5 kwa ubora, sio CAF. CAF hajasema ligi ya nafasi ya 5, CAF wamesema ligi ya Bongo nafasi ya 6. Unanielewa? Wakitoa jambo la CAF na FIFA tunafuata jambo gani? Kwa wachezaji wote mikataba yao mashtaka yao wanapeleka wapi? Kwa nini wapeleke CAF? Kwa sababu gani? Ndio FIFA ndio mkuu. Kamwambie Kisugu FIFA ndio mkuu. Unanielewa sijui? Kisugu anasema anamlaumu kocha, wanamlaumu kocha wa watu, kocha wa Singida. Unaelewa unielewi? Si ndio? Yaani leo kumlaumu Simba, yani unakaa hadharani kumlaumu kocha Singida. Kweli? Nataka tujiulize. Mpira katika duniani kokote, tunafahamu Simba ndio mama wa mpira wa nchi. Uongo kweli? Kwa sababu tunakubaliana, yani hapa tudanganya, tunakubaliana. Ndio mama wa mpira wa nchi, uongo kweli? Baba wa mpira wa nchi kokote unafahamu. Timu ya kwanza katika nchi ni Young African. Simba ametoka ubavuni kwa Yanga. Subiri kwanza, ni kama Adamu na Hawa. Yanga alikuwa ni Adamu, Simba alikuwa ni Hawa. Kwa Yanga ni baba, Simba ni mama, si ndio? Tunakubaliana kama Simba ni mama wa mpira wa nchi. Singida manake ni mtoto wa mpira wa nchi. Uongo kweli? Si ndio? Leo mtoto anamfukuza kocha. Simba anazungumza manake ni nini?
Maanake tafsiri yake kwa maanake mtoto hajapewa mafunzo bora. Lakini tujiulize, je, mama hajawahi kufanya upuuzi huo? Turejee katika kesi ya Nelson Okwa. Okwa anatoka Tanzania, anazungumza na dunia, anawaambia kuwa timu ya Simba inapangwa na viongozi Try Again na Mangungu pamoja na Mo Dewji. Anatoka hadharani pale, nyinyi waandishi mkuwepo. Uongo kweli? Kwa timu ya kwanza kufanya upuuzi wa kufukuza kocha, kupanga wachezaji ni Simba Sports Club katika nchi hii. Sio mimi, Nelson Okwa anazungumza na dunia. Uongo kweli? Baada ya kutokea hapo kuna mtu anaitwa Moses Phiri. Uongo kweli? Phiri aligombana Try Again. Phiri akanifuata akaniambia, mwalimu, Try Again ananidhulumu mimi, nitaka kucheza mpira. Kwa sababu alimwahidi nikifunga goli 10 utaniongezea mshahara, utameza na pesa zangu. Uongo kweli? Phiri anawekwa benchi. Mimi nikaanza kupiga kelele, ni wachambuzi na waandishi mkapiga kelele. Kwa nini Robertinho amchezeshi Phiri? Uongo kweli? Tuseme uongo kweli? Huo uongo? Kama uongo sema uongo, mimi ni Mkristo safi. Kama uongo sema uongo. Tukapiga kelele. Baadaye kwa tafsiri yake ni nini? Kama kiongozi anaweza kusema mchezaji asicheze, tafsiri yake kuu maana yake kikosi cha Simba kinapangwa na nani? Kinapangwa na viongozi kwa mujibu.